Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya Singida Big Stars anakwenda kurusha huku Shafili Maulidi Kisauti. Moja mbili tatu, jezi yake nambari 13. Uliza pale Kisauti ana control mpira ule pale ule. Anafika huko sasa Morris Chuku na control mpira ule pale anakwenda huko Ali Yusuf Kagoma piga chenga maridadi kabisa anazunguka katikati ya dimba. Kwake kule Abuya. BRS Kano. Piga mpira mashariki mwa uwanja kule sasa kwa Kevin Kijiri, Kijiri anakwenda kule Kijiri. Kwake Maarufu Shakei. Gonga mpira katikati Morris Chuku. Chuku anazunguka kwelikweli na minyo upande mmoja. Gonga wa kichwa huko ndosha katikati huko Kisauti. Ukisikia ile jina kama namwambia mtu inaongeza sauti. Unaitwa Shafili Maulidi Kisauti. Gonga mpira nyuma huku sasa. Habibu Kiombo kakutwa na mtu huku, toa nje mpira anakwenda kurusha haraka haraka sasa. Kontrol mpira kwa bado anaondoka huku sasa. Banza anakwenda na mpira kule, Banza anakwenda, Banza anakwenda, Banza anamwacha mtu, bado anakwenda na mpira kule Banza. Pigwa mpira mrefu huko juu juu huku, tayari amejenga kibanda. Amejenga kibanda huku. Mchezaji huyu jezi yake nambari 29 Eric Okutu. Wa Nigeria wamejaa kwenye timu hii ya Tabora United. Kuanzia golikipa. Haya, Kevin Kijiri. Kijiri anakwenda na mpira, mchezaji wa zamani wa KMC, control mpira kule, jaza majalo huku ndefu huku juu kule, gonga kichwa huku. Fika pale defender yule pale yule anakunguta mpira pale unakwenda nje na kwenda kurusha kuelekeza katika lango la timu ya Tabora United. Asante sana wadhamini wetu. Na ni wakati wako sasa kujinyakulia kisindi. Ile sio kisinda, ni kisindi. Katikati mwa uwanja wake Najim Ibrahim Mbati, gonga mpira nyuma huku sasa. Andoko ule Kingu Mpemba. Defender huyu. Jitu lenye miraba minne ukikutana naye ni ajali. Pigwa mpira mrefu kuna John Noba golikipa huyu wa zamani wa timu ya soka Nyimba. Haya anaondoka huku sasa. Bado anakwenda Eric Okutu, Okutu anakonga mpira pembeni huku sasa. Anaingia kule Mbombo, jaza mpira kule tena. Hakuna mtu kule, pasi ile pale imepita. Hajakuwa na mchezaji yoyote pale katika semiseko ile pale ile. Anaondoka huku sasa Morris Chuku anaupiga mpira ule Nduku Abia. Leo mtafuta huku Dickson ya Mbundo, mpira unakimbia kuliko binadamu kwenda nje kwenda kutoa mwenyewe huku. Unakuwa ni wakurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Singida Big Stars ambao wameanzia mashambulizi yao kusini kuelekezwa kaskazini liko lango la timu hii ya Tabora United. Chini ya kocha wao Matias Lula ambaye ameachiwa mikoba hii na Hans van der Pluijm ambaye ameamua kupumzika kidogo, na kesho bila shaka watamuaga hapa kama sijakosea. Wakati nikizungumza na afisa habari Hussein Masanza alikuwa akinitonya kwamba kesho huenda wakamuaga kocha wao aliwaletea mafanikio makubwa zaidi kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Inakuwa ni free kick inachongwa kuelekezwa katika lango la timu hii ya Tabora United, na yuko nyuma mpira maarufu Shakei, nahodha huyu aliyewahi kuhudumu kunako kikosi cha AS Vita Club ya pale Kongo na timu ya taifa ya Togo. Ni hatari kweli kweli, ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Togo kinachowania kufuzu kombe la mataifa barani Afrika mwakani pale nchini Ivory Coast Abidjan, na yuko nyuma ya mpira pale ule maarufu Shakei. Miaka 27 bado ni kinda kabisa huyu. Ukuta ule pale umewekwa pale ukiongozwa na Kingu Mpemba. Sikiliza mpira wa madhambi msikilizaji wa TBC Taifa, moja mbili tatu, maarufu Shakei. Haya, akaanzisha oho. Edwin, bila shaka walikuwa hawajaelewana hivi na gari Michael Mbaga.
Ni kweli kabisa alichokifanya ni kizuri, lakini kulikuwa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo alivyopiga ule mpira mwenzake hakujua kama analetewa yeye, alijua anapiga moja kwa moja golini.
Asante sana Edwin Agai anakwenda kurusha huku sasa. Gadiel Michael Mbaga Kamagi rusha mpira mrefu sana kule mbele kule, gongo wa kichwa kule Mpemba. Haya, anaondoka huku sasa Banza Kalumba poteza pale ile pale ile kwake BMS Carlo BMS kwake Kijiri wake Morris Chuku Kijiri anawapita yule anawahesabu tu ile chini huko. Kona ya tano upande wa timu ya Singida Big Stars. Goli inanukia pale. Morris Chuku anakwenda kuchonga kona ile pale kutoka upande wa kaskazini magharibi mashariki mwa uwanja huu.
Walisi Kindaka ama Liti Kidanka, sio Kindaka, Liti Kidanka ni mama ambaye aliongoza mapambano dhidi ya Wajerumani mwaka 1910. Aliuawa baada ya kushinda mara tatu, mara mbili, mara tatu mambo yakawa magumu zaidi, akawa amepoteza maisha. Aliwahi kuwa na wajukuu takribani 90 na unaambiwa kwamba mjukuu wa kwanza hakuwahi kumfahamu hata mara moja wala kumuona, ila kumfahamu anamfahamu, ila kumuona ndio ilikuwa changamoto. Amepoteza maisha. Kabla mwana maarufu Shakei gonga mpira kule pembeni kule anakwenda kule Morris Chuku Chuku anakwenda na mpira kule, yule ni Duke Abuya anamwekea kule sasa, Chuku anakwenda na mpira kule, Chuku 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 anamwekea kule Morris Chuku. Haya, ni hatari kweli kweli, alikwenda kule akamwekea kwa uzuri kabisa Duke Abuya. Wachezaji wanafanana kweli kweli. Haya, Chuku anakwenda, Chuku anakwenda kwake huku Yusuf Ali Kagoma anakwenda kuachwa chini huko, naambia ni faulu ipigwe kuelekezwa katika lango la timu hii ya Singida Big Stars. Kuishaanzisha haraka haraka, anaondoka kubanza Kalumba Lumeire, weka mpira pembeni magharibi mwa uwanja sasa, jezi nambari 21 anaondoka Mbombo, anaweka kule pale, pigwa mpira pale, anaokoa kule Joshua Chenyo Nyango, wanaondoka taratibu. Edwin Agai
Ni kweli Tabora hawafanyi mashambulizi ya mara kwa mara, lakini mashambulizi yao yanakuwa ni mazito na yanaonyesha yana nguvu fulani. Singida wanakwenda sana golini kwa Tabora, lakini mashambulizi yao yanakuwa hayamalizii vizuri.
iliza kona fupi pale, imechonga kule, gol! Nyaka golikipa Beno David Kakolanya, ilikuwa ni hatari kweli kweli, msikilizaji wa TBC Taifa. Aise, ni hatari kweli kweli, amejitika kichwa pale Eric Okutu. Amkuta Beno Kakolanya akalala manuari akaunyaka mpira ule. Yusuf Ali Kagoma gonga mpira kwake Habibu Kiombo, Kiombo anakwenda na mpira kule, mweka kule kwake Morris Chuku. Duke Abuya amepoteza mpira ule, anaondoka huku sasa John Beni na Kibinga bado katikati mwa uwanja Ibrahim Najim mwekea kule pembeni sasa kwake John Ben na Kibinga, anaondoka na Kibinga, anacheza kama wataki hivi. Haya, kwake Okutu, Okutu anakwenda na mpira kule, Okutu anakwenda, Okutu anakwenda kule, Okutu anakwenda, Okutu Najim Ibrahim gonga mpira katikati huku sasa, bado anakwenda jezi nambari 10 Kisindi, piga kijishuti kule, inakuwa ni chakula na mboga golikipa huku Beno David Kakolanya bado anaangalia chezi wapi mpira ule Beno Kakolanya. Haya, kwake Morris Chuku, piga mpira huku kwenda kuwekwa loba ile kabwa roba hapa, hatari kwa kweli. Habibu Kiombo.